Wanaofanya kazi wanapata riziki yao, wanachunga familia yao kutokana na kazi hii tunafanya hapa katika mto wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, tukimaliza hii kazi hapa tutawajengea mahali ya maduka, hapa tutawajengea mashule ya watoto wenu, hapa tutawajengea hospitali ya watu wa hapa Korogocho, na hapa vile vile tutahakikisha ya kwamba ile biashara mnafanya, mnapata mahali ya kufanya biashara hapa. Hii takataka yote na chafu hii tutaondoa. Hii river ambayo iko hapa, tunataka hii river iwe ni mahali ambapo hakuna sewage na hakuna takataka. Hapa Nairobi ndio capital city ya Kenya, na ndio tumesema wale watu ambao wanaishi kwa slum tutawapatia nyumba ambayo wataishi, ambayo itakuwa ni nyumba ya sawasawa. Sikizeni watu wa Nairobi, si mnalipa pesa kwa kuishi kwa hii manyumba ya madebe? Ile pesa unalipa hapo, hiyo ndio pesa utalipa kwa nyumba ya mawe yenye iko na maji, yenye iko na stima, yenye iko na usafi, yenye iko na sewer line. Nyinyi mnanielewa? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi najua kwa siku mingi watu wameondolewa kwa kifua, mali yao imeharibika. Mimi nataka niwaeleze haitafanyika tena. Tunataka tutembee pamoja. Nyinyi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Ndio mimi nimesema hata nyinyi ambao mumekatiwa stima, kuna mahali hapa watu wanaishi kwa giza, ni kweli ama si kweli? Transformer ilichukuliwa, ni kweli ama si kweli? Jana nilitangaza tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 3 tukuje tuwaunganishie stima, na ile stima mnalipa saa hizi mnalipishwa bei ya juu. Tutateremsha hiyo stima ikuje chini, ili wananchi wa hapa wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Hii kazi mnaona tunafanya hapa, hii ni kazi imechelewa miaka nyingi, lakini wakati wa kutengeneza Nairobi imefika. Na nyinyi watu wa Nairobi, mimi nawauliza, jameni, mjue ya kwamba hii serikali ni serikali yenu. Hakuna mtu atadhulumiwa, hakuna mtu biashara yake itaharibiwa. Wale vijana mnafanya kazi hapa kwa hii mambo ya takataka, nitahakikisha kazi yenu isiharibike. Nitapangana na nyinyi nihakikishe ya kwamba mnapangwa na kazi yenu, na nihakikishe ya kwamba tunawapanga vizuri. Ile tunataka tufanye ni kusafisha hii sehemu ili tuhakikisha kwamba wananchi wa hapa wasipate magonjwa, maji isiwabebe, na waishi mahali penye heshima, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, na nyinyi muishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, mimi mnanielewa? Unajua watu hawakuamini ya kwamba nikisema tutabadilisha Nairobi, walikuwa wanafikiri ni mzaha, wengine wakasema ni uongo, wengine wakasema haiwezekani. Lakini sasa hivi hii Nairobi inabadilika, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mpaka tuhakikishe kila mwananchi wa Nairobi anaishi kwa heshima, mali yake inalindwa, vijana wetu wanapata kazi, watoto wetu wanasoma, mko na mahali ya kwenda hospitali, na Kenya yetu inabadilika. Na mimi nataka niwaambie, nitafanya kazi na viongozi wenu wote, tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka niwaeleze, sisi tumesema tunataka kazi bila makelele, tunataka kazi bila matusi, tunataka kazi bila ukabila, tunataka kazi bila ya ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nairobi, Kwa sababu jamii zote zinaishi katika mji wetu wa Nairobi. Hii Nairobi itakuwa na itaendelea kuwa ni mji ya Wakenya wote, na mimi nawahakikishia tutawafanyia kazi ndio Nairobi ibadilike, maisha yenu ibadilike, na sisi wote tuende mbele pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tunakubaliana? Mnasema tuendelee pamoja? Hebu nione wale wasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Tumekubaliana? Mimi nawaambia wale watu wa makelele bila kazi, wale watu wa makelele na ukabila, wale watu wa makelele na matusi, wale watu wa makelele na fitina, wale watu wa makelele na vitimbi, watupatie nafasi tufanye kazi. Mambo bado, tutakutana hapo mbele. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Ubaguzi, ukabila, matusi, sarakasi, vitimbi ndio imerudisha Kenya na Nairobi nyuma. Mimi nataka niwahakikishie, we are going to move together as one people, the citizens of Kenya. This city is our city, the capital city of Kenya, and every person, every community, every religion, every sector of our society, we are going to move together. Mimi nasema asante sana watu wa Nairobi, mjue ya kwamba napangana na nyinyi. Nimetoa jana, nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 80 ya kubadilisha Nairobi hii. Watu wa Nairobi waishi mahali pazuri na tuendelee tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse ya Nairobi? Basi ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mnasema tutam. Kwa hivyo niweke mawe? Ati niweke mawe? Ati niweke mawe? Muko tayari? Mutajipanga? Niweke mawe? Basi niko hapa na viongozi wengi. Wacha nimuite kwanza gavana wetu Johnson Sakaja atusalimie jameni. Wapi makofi ya gavana?
Nairobi oye! Bwana asifiwe. Mumefurahi kuona rais wetu leo. Asante kwa kututembelea rais. Tunakushukuru kwa kazi ambayo unatufanyia Nairobi na vile tumekubaliana kushirikiana. Ama ni aje wananchi? Simeche kijana kwa Mbulu. Hata hii taptuiti iko. Siko sawa? Inaweza ama haiwezi? Inaweza ama haiwezi? Wacha niwaulize watu wa Nairobi. Mnajua serikali ya kaunti iko na majukumu yake, si ni kweli? Na tuko na pesa yetu kiwango fulani. Jana tumeongezewa bilioni nyingine 80, tupigeni rais wetu makofi. Sasa mimi niko na swali ya kuwauliza. Kazi na rais tuendelee ama tusiendelee? Tushirikiane ama tusishirikiane? Wale ambao hawana mpango wanasema ati tumepeana mamlaka, hatujapeana, ni kushirikiana. Na kushirikiana tutaendelea. Your Excellency, hapa kuna pande ya Dandora na pande hii ingine ya juu. Kuna watu wachache wako na tashwishi kidogo tu, tutawakalisha. Wale ambao walisikia wamesukumwa kidogo zaidi, tutaweza kukaa nao na tatue. Tumekuwa tunazungumza nao na wanatufungulia njia, kwa sababu mto huu lazima ikuwe safi, si ndio hiyo? Rais, unakushukuru, umetuandikia vijana 40,000 kwa Climate Works Nairobi hii yetu. Nao vijana 40,000 wanafanya kazi pamoja na wangu wa Green Army ya 4,500. Inaweza haiwezi? Wapi mbwekse ya rais? Wapi mbwekse ya rais? So Nairobi tunaambia rais aje? Nairobi tunaambia rais aje? Mnasema ni aje? Na Sakaja ni ngapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hello, hello. Hello, hello. Haya, mimi Kitu ya kwanza nataka kusema asanteni sana kwa kujitokeza kwa wengi. Mimi nataka kusema kama mwenyekiti wa ODM, sisi kama ODM tunapenda sana Dr. Oburu Odinga akae na William Samoei Ruto. Sisi tuliachwa na baba kwa broad base, wasikilizane watu wa ODM. Tumezoea kuwa kwa serikali, hatutaki kuachwa nje. Sisi tutaendelea na serikali ili tuweze kupanga kazi ya vijana, makao ya vijana na Kenya yetu na Nairobi yetu iende sawa. Sisi sote tunaenda Singapore. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa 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 sawa. Wapi tutam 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 tutam. Rais, leo hatutaki kuongea mengi. Rais, ukikuja hivi wewe ndio baba ya hawa watu. Leo wabadilishie, kila mtu apate kichele kichele kichele, watu wafurahie leo, watu wafurahie leo, watu wafurahie. Wakisema weka mawe, wanataka kakitu wao pia wafurahie, si ndio? Apange asipange? Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nishaamua kupanda juu. Watu wangu wa Lang'ata wamenibariki, mimi naenda kuwa seneta wa Nairobi, na ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Asante sana.
Hebu nione makofi ya Jalash, nione mkono ya Jalash. Niko hapa na dada yetu Karen Nyamu.
Watu wa Dandora hai! Hebu nione tutam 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 rais! Tutam rais! Mimi naitwa Seneta Nyamu na rais, tumefurahi sana kwa sababu Nairobi unatushughulikia vilivyo. Amesema vijana, mboka yenyu iko safe pale dumpsite. Na nyinyi mnasemaje? Na 2027 Mama County natosha ama sitoshi? Asanteni sana.
Nairobi oye! Nairobi oye! Unajua Oreza akishabonga na watu wa mtaa vile Jalang'o amesema leo ni kichele kichele kichele. Oreza apige top shotter, top shotter, top shotter. Mungu awabariki.
Ati nipange kichele, niweke mawe leo. Sasa nitapanga namna gani? Nyinyi watu mtaniangusha bana, eh? Top shot ya rais hapo, tuko sawa hapo? Tuko pamoja? Bas, mimi nataka, niko hapa na kijana anaitwa Roro. Wewe Roro, sema jambo.
Furahia kuona rais Nairobi, mtamshikilia, mtakuwa jeshi ya rais. Mimi kama Roro nimesema tushikanishe vijana wote hii Nairobi, kuanzia Youth for Youth, ward zote, tukishikilia William Samoei Ruto. Wapi tutam ya rais? Wapi tutam ya rais? Asanteni Nairobi, tunawapenda.
Nairobi oye! Nairobi oye! Jina yangu mnanijua? Jina yangu ni Captain Karauri wa Kasarani. Pengine mnanijua kwa jina zingine mingi. Sisi tumesema tunataka kazi, sio vitimbi, si ndio? Tunataka kazi, sio vitimbi. Ndio maana tunatembea na rais tubadilishe Nairobi. Nairobi oye! Nairobi oye! Two term, two term, two term, two term. Mbarikiwe.
Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi atusalimie.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tingiza! Sawa. Tuko na Ruto. Tuko na Ruto. Tuko na Ruto. Asanteni sana, tufanye kazi, Nairobi ibadilike. Tunataka Nairobi ibadilike, isishindwe na miji zingine. Asanteni sana.
Vijana wa Youth for Youth, huyo muungwana Youth for Youth, huyu mjamaa nitampanga baadaye, msijali. Huyo mjamaa namjua sana. So mwisho, ndugu yangu Mheshimiwa gavana wetu wa Nairobi amewaambia kuna wengine wanaendesha porojo na propaganda ati mimi, ati yeye amesarenda mamlaka ya Nairobi. Mimi nataka niwaambie wale watu wa pesa nane, wale watu wa akili ndogo, mimi niko na mamlaka ya kutosha. Mimi sihitaji mamlaka ya Nairobi. Ile tunafanya sio mambo ya mamlaka, ni kazi, mambo ya kazi. Tubadilishe Nairobi kwa minajili na kwa sababu ya watu wa Nairobi County. Kwa hivyo asanteni sana Nairobi, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu.